Wamekufanya nini?
Mimi wanachonifanyia sijapenda kabisa, sijapenda kabisa kabisa. Hasa hasa yule Pinki yule.
Haya, niambie. Wewe kuwa huru kuniambia kwa chochote tu niweze kuzungumza nao ajirekebishe.
Lakini shangazi, mimi ndaongea nao. Mimi nimekwambia tu ili uwe tayari, nikiongea nao wasiponielewa basi mimi ndaongea nao. Ila wasiponielewa ndakwambia moja kwa moja wewe ndio ukae nao kikao vizuri uzungumze nao.
Kumbe unanitambua hiyo. Wale wewe ni binamu zako. Una uwezo wa kuongea nao chochote. Na isitoshe wewe ndio kaka hapa ndani. Kwa nini unakuwa hivyo tena? Eh, babangu.
Sawa shangazi.
Haya.
Ah, mimi nipo nyuma kule nafanya fanya usafi, nafagia fagia.
Sawa.
Kuna mabati nimeyaona pale nayahamisha. Sio niweke kwa nyuma kule.
Bati zile peleka store, sawa eh?
Sawa.
Haya.
Haya.
Oya Wembe. Oya Wembe. Oya mwanangu.
Oya, vipi babude? Kama kawa.
Oya we vipi we? Oya. Oya he hi. Oya he hi. Oya he hi. Oya. Oya hi. We mbona umetoka hivyo mwanangu kama unaenda kanisani rafiki yangu? Hujui ni mida gani mwanangu, nataka tufanye kitu gani on time mwanangu, babude mchiziboti wako wote mwanangu, wewe sio understand nini? Mbona umetoka hivyo kama mwinjilisti sasa inakuwaje?
Sikia mwanangu, mimi mguu wangu sio mguu wa kutoka. Hata hivyo mimi mtaani leo siingii. Mimi kuna bi mkubwa nilimpa namba yangu, amenicheki na alivyonicheki mimi naona kabisa kuna jala anaweza kanipa. Na mimi hiyo jala akinipa kama vipi nikituliza akili, nikituliza ndonga, nikituliza ili buku. Nahisi kabisa naweza nikabadilisha mazingira mwanangu.
Oa, Wembe sikiliza basi. Huu sio muda wa masiara. Unajua time zetu zikishafika kama hivi, lazima tukadandie boti mwanangu tukavue. Au sio? Sasa mimi nakuja hapa na kupangilia misondo, mimi nishakamilika kila kitu, mbwimbwi limbwambwi maskini hapo maji ya shalwa na mvua. Nakuja kukushtua na niletea utani. Sisi tangu lini na mambo ya kinabii mkubwa? Yaani kwanza inaanzia wapi babude? Oa, ingia ndani mwanangu, timbanga mwanangu, tuondoke. Time inatuacha hii.
Hello. I'm doing fine. How are you? Yeah, God is good. Thank you. I miss you too. Oh, umenitumia kwa email? Okay, let me check on. Oh, okay. Sawa basi, acha nifanyie research alafu nitakucheck. Aya, sawa. I think I need a juice first. Oh. Laptop yangu imeenda wapi? Hasani! Hasani! Hasani!
Naam.
Njoo mara moja. Sasa ndio utaratibu gani huu jamani? Mtu anafanya shughuli zake unakuja kuchukua laptop. Si uombe basi. Eh. Kaka, mimi nawe toka lini tumeanza kushare laptop? Eh? Tena bila kuniomba. Unakuja tu unaona kabisa nina project nazifanya hapa, unachukua bila ridhaa yangu. Hii ni adabu ya wapi?
Binamu, mimi na laptop wapi na wapi? Kwanza sijui hata laptop yako ni nini laptop yenyewe. Sasa wewe unaniambiaje mimi nimechukua vitu vyako na sio kawaida yangu mimi kuchukua vitu vyako bila kukwambia, na unajua kabisa wewe ndio umenitoa nje umeniita, mimi nimekuja saa ngapi ndani kuchukua vitu vyako?
Binamu, naomba unielewe kwa makini. Mimi kwanza sinaga utani na wewe na ninakielewa kitu ambacho nakizungumza. Sawa? It's only 2 minutes nimeiacha hapa laptop yangu. Nimeenda kuchukua kinywaji narudi haipo. Kwa hiyo tuseme imetembea au? Hmm? Na wewe ndo mgeni hapa na vitu vimeanza kupotea mapema tu. Tusemeje sasa? Na wewe ndo unakaa getini pale. Mamangu kaiba au dadangu?
Hebu acha utani basi. Naomba laptop yangu niendelee na shughuli zangu.
Brother, wewe shida yako unaona kama mimi ndio ligumba nazingua. Unajua soma? Oya mwanangu, sikia nikwambie. Mimi sio kama nakupangilia ndombolo kama ninachokiongea sikijui. Mimi ninachokiongea nakijua vizuri kabisa. Mimi nataka nimstendie mtoto wangu mwanangu. Chalia anakuja huyu hapa anatakiwa akue asome. Mwisho wa siku mimi lazima nistendi kama father.
Wembe. Oya wembe.
Oya vipi mwanangu?
Wembe. Ah, fresh kama kaa.
Safi mwanangu, nakwaje?
Sio kali.
Naona pango mzima. Wembe vipi bwana?
Kama kawa mwanangu.
Uchawi nini hapo bwana?
Hamna uchawi.
Au sio? Oya tunafanyaje sasa bwana?
Oya, bila kinga sikia. Huu mwamba kashazingua. Mpaka sasa hivi kajamba vitani au sio?
Sawa sawa.
Nimekuja hapa kumpangilia misondo kwamba mida yetu ishafika tukachange.
Sawa sawa.
Afu anatoka kipasta, afu kashatogeuka au sio?
Sawa sawa.
Sasa sikiliza mshamba ye. Sisi tunaenda kufilimba babude. Na kama unavyojua sheria yetu, achangichi adundichi. Usije maskani ukatuambia una kiu ya bange. Akuzingua. Kalea mtoto na msubiri wa mshangazi wako. Tuchimbe.
Ina maana binamu, vitu vikipotea kwa sababu vitu vimepotea venye mgeni amekuja, basi ndio yeye amechukua. Ina maana kitu chochote kikipotea humu ndani, mimi ndo nimechukua kwa sababu mimi ndo mgeni. Na mimi ni mwaminifu sana. Yaani kwenye uaminifu mimi ni mwaminifu. Kule kijijini kule, hata babu yangu akikusikia leo hii eti mimi nimechukua vitu, eti atakukatalia 100%. Babu alikuwa ananituma kununua mahindi. Kule tunauza hata ndonya, unaenda kuuza mahindi, lakini sikubeba hata ndonya. Maharage yenyewe tulikuwa tunabeba kijijini kule, hata ndonya sikuweza kuiba. Mimi nije nichukue kitu chako bila kukwambia?
Mikelele ya nini sasa? Yaani watu tupumzike, tunapita kujishika. Kelele hata movie yenyewe imeshindwa kuangalia. Shika. Chukua bwana, nilichukua nilikuwa naangalia movie. Kelele za nini sasa?
Sasa dada, kwa nini usingeniomba? Eh? Mbona unapenda kupita kwenye njia zangu kila siku? Mimi najaribu sana kukukwepa, unaelewa hilo? Sawa, sisi ni ndugu, we can share everything, lakini sasa hauwezi tu kuja kuchukua laptop yangu, hujui nilikuwa nafanya kitu gani. This is too much bana, tafadhali tusizoeane kiasi hiki.
Afu ni kabinafsi. Kabinafsi sana wewe. Sasa laptop ipo nyumbani tena anza kupiga simu au kukuita. Kendi lazima laptop nimechukua ndio.
Ha? Kwa hiyo mimi nimekuwa mbinafsi. Umechukua kitu changu bila kuniomba, nikikuelekeza kwamba unatakiwa kuomba, nimekuwa mbinafsi, si ndio? Anyway, sawa. Naomba hela zangu.
Hela gani?
Please. I'm not stupid and I know what I'm talking about. Sawa? Chini ya laptop kulikuwa na 30,000 yangu. Na kama wewe ndio ulibeba ile laptop, maana yake na hela ulibeba pia. Kwa hiyo tafadhali.
Nishasahau kama nimechukua hela kwa sababu ni kila kidogo sana. Alafu asante, imenisaidia. Nilikuwa nina nenge leo, nilikuwa nina shida. Hai, imenifaa kiukweli kwenye matatizo yangu. Alafu subiri kwanza. Wewe 30,000 wewe ni hela kwako, wewe tajiri wewe. Hebu huko.
30,000, si ndio? Kwa hiyo una mihela mingi, ndio maana 30,000 kwako sio hela. Hebu niambie mwenzetu, unafanya wapi kazi sehemu ambayo unaingiza laki kwa siku? Kwani umechukua 30,000 changu? Kwa hiyo unaona mimi hapa sina matumizi na hela, si ndio? Basi at least omba. Yaani mimi sikatai wewe kutumia kitu changu, lakini omba. Mbona wewe sio mstaarabu bwana? Hem, tusizoeane basi tafadhali.
Alafu sikia, sikia, usinipanikie na usinipandishie sauti mimi dadako. Puuzi. Nimechukua hapa nifanya nini? Na nishaitumia.
Like serious?
Angalia sasa. Usizanie kila mtu ni mwizi. Wengine tumetoka vijijini tuna wasifa zetu. Tukienda kwa watu ni waaminifu. Mimi ningechukua kifaa chako ningeenda kukifanyia nini sasa? Kwani binamu wa humu ndani mna nini nyie? Mna nini? Yaani leo hili kesho hili, leo hili kesho hili. Ah.
Yaani lazima nimwambie mama, huyu dada amezidi huyu. Tutafikishana pabaya, mwisho tupigane.
Lakini unajua nini? Nikikuangalia hivyo unavyokuwa, umenifanya nikumbuke mbali sana. Eh? Umenifanya nimkumbuke mamangu mkoani. Kipindi alikuwa anafua kama hivyo zamani.
Alipokuwa anafua kuna ananihadisia stori zake za zamani. Kwa hiyo nilipokuona hivyo, nimejikuta nimemiss mamangu.
Yaani Katope, uishiwaje stori za zamani wewe? Yaani unajifanya wa zamani, kumbe wajuzi tu hapa.
Ushaanza naye. Sema nini shangazi Mada? Ujue ili mimi swala langu la kuongopa ongopa kwamba ile ofisi pale juu ya chips ni ya kwangu, ili swala mimi nahisi itanifikisha pabaya sana. Kwa sababu wakishajua mimi hapa mtaani watu wataniangaliaje, watanitazamaje, nitaweka wapi uso wangu, eh? Yaani najikuta natamani sana nipate hata kazi ya ukweli ambayo itanifanya mimi niwe mwanaume strong kuliko haya masuala mimi ya kulelewa lelewa kama hivi. Mimi nimechoka bwana.
Katope mpenzi wangu, wewe kuigiza unaweza. Yaani unaweza, unaweza, unaweza. Kwa sababu tangia umeanza kuigiza hakuna mtu yoyote aliyejua nini kinaendelea kuhusu wewe. Halafu nisikilize, wewe endelea kuigiza hivyo hivyo bila watu kuwajuza au kuwajulisha kwamba nyuma ya panzia mimi nipo, ambao mtu ninayekulea, ninayekujali, yani kwa kila jambo. Si unaona unavyopendeza Katope? Unapendeza kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu, Shangazi Madaa. Halafu usione nakupendezesha, ni kwa sababu Katope unanifurahisha roho yangu, unanifurahisha yani kila pande za mwili wangu. Unajua wewe tukikutana kwenye pasi zako, yani unanipiga vizuri sana. Unajua tukikutana wapi? Stejini. Yani mimi Yanga wewe Simba, tukikutana uwanjani, unajua jinsi gani tunavyochapa. Ndio maana mimi nakuwezesha kila kitu Katope mpenzi wangu.
Wewe,
Lakini mbona mimi
babako we. Sikia, ukijaribu kutoa sauti ya aina yoyote, angalia huu mwili wako, nitakupiga ngumi 270. Utaondoka hapo ushakuwa kama Betina. Kwa usalama wako ni kutulia. Oya mnose.
sijawahi kuwakosea chochote.
Wewe.
Hey.
Tuli, utakulamba eh. Wasikia, nyanyuka. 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 Ulikuwa unaenda huko, ulikuwa unaenda. Nyumbani wapi ulikuwa unaenda huko?
Nilikuwa naenda huku.
Tembea huko ulipotoka. Shamba ni
Na ndio maana mimi nafanya mazoezi kwa nguvu ili nikifika pale zile pasi zangu nizipige vizuri kabisa, kwa sababu najua nyumbani na shangazi Madaa.
Shikamoo.
Maraba.
Wewe mbona hujaniambia kama Sofia karudi?
Sofia amerudi. Nipo naye hapa tangia jana usiku. Vipi? Unamuogopa?
Nimuogope? Mimi nimuogope? Mimi mkataba wa mapenzi tayari ushakufa. Tushamaliza mkataba. Sina mahusiano naye. Afanye maisha yake, nifanye maisha yangu. Mimi sasa hivi nipo na shangazi Madaa na kula zangu la siwezi kurudia matapishi. Acha matapishi yapite. Alafu na hizo lani ninazozipata kwako, I say siwezi kuchomoka.
Hapo wala una lolote, inaonekana kabisa kwamba unipendi.
Ningekuwa nafanya nini hapa? Ningekuwa nafanya nini hapa?
Sasa mbona unisaidii kufua?
Maliza kufua hiyo. Ukishamaliza mimi naifua hiyo.
Kweli.
Mchanganya. Huyo mchanganya mzee. Yako.
Umechanganyikiwa na miono ya uzazi, una lolote
Wapi sema una tikitaka kali. Katafunua.
kwenye stage.
Fua wewe, shauri yako. Jiona lina nini?
Haki ya Mungu, yaani wewe.
Oya, zero. Oya Nandi kanasa.
Mtoto ana nuru kishenzi hapa umetoka wapi?
Wasogea hapa. Wewe, simama juu, simama juu, simama juu.
Unaitwa nani?
Wewe sikia. Usitie mambo ya kudeka deka hapa. Usitie mambo ya kitinda mimba hapa. Sisi kwetu kwenye kazi zetu hamna kitinda mimba. Nitakufua wewe. Wewe unatoka wapi? Huku ndo hakuna jina nitakulamba wewe. Unatoka wapi?
Huku.
Sasa sikia. Ukijaribu kupiga kelele za aina yoyote au kuomba msaada kwa mtu yoyote au mtu akapita kuonyesha kama umetekwa, wewe na huyo unayemuomba msaada hapa tutawachimbia ardhi kwa miguu. Unanielewa? Unanielewa eh? Haya, mnuse.
Nisameheni
Tulia wewe. Kati. Usitie kelele, mimi sio baba.
Kwa nimewakosea nini?
Tulia wewe. Umetukosea, unavaje vitu vya thamani afu unatembea mitaa yetu. Shamba ni nini? Nisikilize vizuri. Wewe ongea na wewe basi. Wewe nisikilize basi. Naitwa Bandido Dole Gumba Mnyama. Mkojo wa chui, jasho la simba, mate ya nyoka, nyongo ya mamba, harufu ya mtamu kama. Sehemu yoyote utakaponiona, alafu ukajaribu kusema kwamba hii sura ushawahi kuiona na ikakutendea ubaya. Unanielewa? Nitakuondoa. Unanielewa? Nitakufanyaje? Nitakufanyaje?
Taiondoa.
Nakuachia sasa. Ondoka bila kugeuka nyuma. Ukigeuka nitakupiga ngumi 270 na kuondoa. Haya, tembea. Kichwa kichura hapo. Oya wewe. Oya, kichwa kichura. Shuka chini wewe. Kichwa kichura. Wewe njoo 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 njoo. Oya, sikiliza. Nitakupiga ngumi 270. Mwanangu, angalia afya yako. Utakufa na ukifa maisha yako yanasipia. Nakwambia unakuwa kichwa kichura unaenda kama haudundi. Haya, ruka kichwa kichura. Tembea, changanya, changanya bibi.
Mama, mimi nimekuita kwa sababu kuna jambo ningependa tuzungumze. Lakini tafadhali mamangu, naomba katika mazungumzo yetu usiweke neno ubinafsi wowote kwenye moyo wako. Mimi naelewa kwamba Pinki ni dada yangu na ndio ndugu pekee ambaye nimekaa naye kwenye tumbo lako wewe. Na huwa sijawahi kuwaza kumkataza kutumia kitu changu au kugusa vitu vyangu, lakini ningependa atumie kwa utaratibu mzuri. Kiukweli leo kuna kitu kimetokea na kimenikwaza. Sasa nikaona siwezi kugombana na dada yangu ikiwa wewe mama upo, bora niongee na wewe ili uturekebishe.
Kumetokea nini tena mwanangu baina yako wewe na dada yako?
Yaani mama, asubuhi nilikuwa na project zangu za chuoni. Kwa hiyo nilikuwa nazifanya hapo. Lakini nikaa nimebanwa na kiu, nikasema nikachukue kinywaji kwenye friji. Hata dakika mbili hazijapita, narudi laptop yangu haipo. Na chini ya laptop kulikuwa na hela 30,000. Mimi ilibidi nimuite Hasani kwa sababu kiharaka haraka nilijua yeye ndo mgeni labda ameichukua, kwa sababu hajawahi kufanya hivyo dadangu hapo kabla. Hasani alivyokuja namuuliza laptop yangu iko wapi? Akakataa kata kata binamu wangu. Akasema mimi sijachukua na ninaichukua nikafanyie nini? Tunakiwa tupo kwenye hali ya kubishana mimi na Hasani. Dada ndo ananiletea mimi laptop. Nilishangaa na nikamuuliza kwa nini umechukua bila kuniomba? Eti kwa mimi nikupigie simu. Kweli? Yaani vitu viko nyumbani tuanze kuombana, mbona wewe binafsi? Yaani kilikuwa tu ni kitendo cha kunijibu tu vizuri kwamba samahani, labda nilijua umemaliza. Lakini akayakuza mambo yakawa makubwa. Nikamwambia haya basi sawa, naomba hela yangu, chini hapa kulikuwa na hela. Eti hela gani hicho kiasi 30?
Jamani, hapana kwa kweli. Nimeamini mwanangu. Unaweza ukazaa watoto lakini hawafanani tabia. Pinki ananichosha. Yaani anashindwa kabisa kutambua nafasi yake kwamba yeye ni dada. Ifike mahali anatakiwa akue. Ili hata we mwanangu ujifunze kupitia yeye. Unapofanya makosa wewe, anapaswa yeye akuonye wewe. Lakini yeye sasa anakuwa kama ndio mtoto, wewe ndio mkubwa. Haya, kama alikuwa na shida na hiyo laptop, anataka kwenda kuangalia movie, alishindwa nini kukuaga? Tuseme sawa, akachukua cha ndugu yake. Chini ya laptop kuna pesa.
Na anajua fika sio ya kwake. Kwa nini aichukue aitumie? Mwisho wa siku ndo kama hivyo unaenda kumuhisi Hasani, unagombana na binamu yako. Jamani, niongee vipi na huyu Pinki jamani? Nizungumze naye vipi mwanangu anielewe? Na hiki tunachozungumza mwanangu, sina maana ya kusema umdharau dada yako. Atabaki kuwa dada yako. Hizo ndio tabia zake na hiyo ndio hulka yake. Na gubu sasa la mwanangu unapozungumza naye gubu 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 gubu.
Basi sawa mamangu, mimi naomba tuongee naye kwa sababu kwa situation hii inavyoendelea itafikia hatua sasa tutaishi kibaguzi. Kwa sababu huko nje ukitoka mama unakabwa, unaibiwa. Ndani napo umeweka kila chako, dada yako akuzaliwa naye tumbo moja anachukua. Kwa nakuomba mamangu, lakini naomba pia usifikirie kwamba ninambagua. Aombe tu kitu changu mimi kwake atumie muda wowote.
Nitazungumza na Pinki. Nitamwambia kila kitu jinsi ulivyokwazika. Halafu kingine, muombe binamu yako msamaha mwanangu.
Lakini sio mbaya, nitaenda tu kumuomba msamaha na nitamwambia nilighafirika. Sawa.
Madaha! We Madaha! Madaha! Ehe! Sofia! Sofia mkimbia madeni ya watu. Ah! We Mungu, Mungu unanipendea nini mimi Mungu? I say, leo mimi hapa naondoka ni tajiri. Hii tusifike mbali. Madeni yako. Haya, blazia hii hapa. Inaitwa Boost. Ulikopa. Skin tight mbili, nyeusi na ya pinki ulikopa. Mtandio ulikopa. Sofia, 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 wewe sio wa kuondoka na 42,000 yangu. Sofia, mbona zamani ulikuwa mlipaji mzuri Sofia? Ah!
Sasa yani wewe Mua unakuja. Hamna salamu. Hujui mtu alikuwa hayupo au yupo anaumwa mzima kafiwa. Yaani wewe unafika tu unaanza kulalamika tu madeni nimekimbia. Mimi nakimbiaje na hela yako sasa?
Sasa kwani wewe salamu yako kwenye pesa yangu mimi ina haja gani? Eh? Na safari yako ina haja gani? Mimi nilichojia leo sio maelezo, sio chochote. Mimi ninachotaka ni pesa tu. Hakuna kitu kingine.
Sasa Mua wewe unavyosema hela yako, kwani mimi hela zako sikupaji? Mimi na wewe mbona tumeanza kukopeshana vitu muda na hela zako zote nilikuwa nakumalizia. Sasa mimi hela ndio nitashindwa kukupa jamani, 42,000 ndio inishinde.
Mimi kwanza ndo nimetoka zangu huko, nimeshavurugwa. Mimi hapa ninachotaka ni hela. Na namshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuleta leo wewe.
Na mimi hela ndo sina sasa. Nimetoka safari jana tu ndo nimerudi hapa. Hapa nipo sina mia. Yaani kula yangu yenyewe Mungu ndo anajua. Hapa nilipo unavyoniona sina chochote.
Muha tena.
Madaha. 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 Na mimi najua tu hapo unajilegeza, unajilegeza, unajilegeza makusudi. Madaha, mimi leo sitaki Kiswahili chochote. Sitaki busu, sitaki kisi, sitaki kupalapatwa wala kushikwa shikwa. Ninachotaka ni pesa yangu. Sio vinginevyo.
Muha. Kwa hiyo unavyogomba hapo ni hiyo 4,000 au kuna mengine?
Ah, na mimi hilo jingine sijazungumzia, mimi nazungumzia pesa tu.
Sasa mbona unapiga kelele hivi? Yaani mimi niko chooni nafanya mambo yangu, hata mzigo wangu hautoki vizuri kwa ajili yako eh? Sio uje tu taratibu jamani, uite unaita unagonga mlango kama namna gani vipi jamani? Muha nawe. Jana umekuja nimekupa hela. Leo tena unakuja unataka hela. Okay, poa. Mimi hela yako nitakupa. Ila nitakupa 2,000, utandee 2,000.
Mimi wanawake wa Dar es Salaam nawajua na ninawajua vizuri sana. Sasa hivi mara nyingi sitaki kusikiliza maelezo. Haya, nipatie hiyo hela.
Nakupa 5,000, naomba urudishie 3,000. Ukate 2,000 tu. Nitolee 3,000. Mwenyewe ndo nimeamka na hii leo.
Umeamka na hii leo, mimi nimeamka na nini? Eh? Mimi hapa Madaha, mimi na wewe kwa sababu sitaki ugomvi na wewe, sitaki kesi na wewe. Tutaanza kuzungumza biashara mpya hapa. Mimi naomba nichukue shilingi 4,000 yangu, nikurudishie change yako shilingi 1,000. Unanielewa? Sasa Sofia, mimi sitaki maneno na wewe. Najua kuwa mimi na wewe ni ndugu sana, lakini Madaha, Madaha, Madaha.
We Muha, mimi
Tena Madaha usinizoe kabisa na tusiingiliane.
Sofia, nipe hiyo simu.
Sasa muone.
Tulia basi. Vipi?
Sasa mbona unachukua simu ya nini? Unajua simu sasa hivi ndio ofisi. Ukimchukulia simu nadhani hiyo hela yako ataitafutaje?
Kwani madeni yangu mimi sio ofisi, si ndio? Eh? Madeni yangu mimi ndio ya kuchezewa chezewa, pesa yangu ya kuchezewa chezewa, si ndio? Eh? Unadai shilingi 1000. Na ngoja nipite pite mtaani huko nikusanye kusanye madeni na kuja kukuletea 1000 yako. Mimi hapa sina keshi. Unanielewa?
Wewe Mua, nipe basi simu.
Ah, wewe tulia.
Unamuona lakini, umemuona Mua eh? Sasa naonekaje na simu yangu? Mimi hiyo hela namtafutia vipi sasa?
Yule mwalo kavurugwa. Wewe hata usijali shoga yangu. Twende ndani tukayapange upya, yatakaa sawa.
Yaani watu hawana ubinadamu kabisa. Hela zake nimempa nyingi tu. 40,000 ndio ananichukulia simu yangu kweli jamani.
Muda twende ndani.
Binamu, nimekuita hapa nisaidie basi kuoshaosha miguu. Si unajua nilivyokuwa mnene jamani. Nashindwa hata kuinama kujiosha miguu.
Yaani wewe binamu umekuwa mgaigai. Sio muda umetoka kuiba hela ya watu. Umechukua bila kumwambia. Sio ni uwizi huo. Afu saa hizi wewe nani amekwambia uwe mnene hivi? Hadi kuinama tu kujisafisha mwenyewe unashindwa.
Sasa wewe nimekuita unichambe jamani. Mimi nimekuita uje unioshe miguu, habari za kunichamba, sijui habari za kunenepa. Nimenenepa ndio kwa sababu nakula. Muone kwanza. Sikia basi rafiki, nisikilize basi rafiki yangu. Katika 30,000 niliochukua 10,000. Nioshe sawa.
Kama unanipa hela sawa. Hapa mjini mimi sijaja kubweteka hapa. Sijaja kulaza damu. Ha, kama unanipa hela lete cash money.
Na ndio unioshe.
Hela ipo.
Unavyoona mimi sasa nikakuzuma 10,000 jamani.
Ah.
Hey baby. Hey, katoto usianze sasa. Baby. Mwenyewe nimekumisi sana. Hey. Basi niachie leo mpenzi wangu. Then niangalie kesho na kesho kutwa. Hey. Mwenyewe nimemisi bwana, mwenyewe sio mwema. Kwani mimi mwema? Hiyo kesho hiyo. Mtu anakuja kujipigia funyoksi zake. Hey, baby. Baadaye. Okay. Wewe vipi unaangalia nini?
Mimi wala.
Unaangalia nini?